Hadithi ya leo inasema duniani hakuna wema. Sasa mengi tutayapata ndani ya hadithi hii, kama duniani kuna wema ama hakuna wema, lakini tutajitambulisha kwanza. Kwa majina naitwa Hamisi Mwanza Erike Kiravisi. Ukiniita Grandpere unakuwa bado hujakosea. Basi kwa hiyo sijui ndugu yangu unaweza kujitambulisha na wewe.
Na mimi kwa majina naitwa Kikwasa Haruna na Kiashuvya, kwa majina maarufu la mjini ukiniita mzee wa kazi au mzee wa hadithi unakuwa umepatia.
Sawa sawa. Basi hadithi ya leo inasema hivi. Hapo zama za kale kulikuwa baba mmoja aliyekuwa muwindaji. Yule baba alikuwa ameshawinda nyama nyingi sana. Na hizo nyama kwa kweli alijitahidi kuua nyama zote, ila isipokuwa nyama hii Moja.
moja. Ipi?
Hiyo nyama moja ilikuwa inaitwa chato. Unasikia bana?
Nyoka.
Ni nyoka.
Sawa sawa.
Sasa hiyo nyoka, hiyo chato, ule baba kwa gisi alikuwa ameshawinda, yani alikuwa anasikia mpaka na yeye afikirie kuweza kuua hiyo chato yenyewe ilikuwa ndio nyama ilikuwa bado hajaua. Siku moja usubuhi anaamka kama kawaida yake, anakwenda mawindo. Usubuhi kwa mbali hivi ameshatembea muda mrefu, akaona kama kitu kama vile kama kizingiti, sijui nitasema nani, yani kama vile kinajifunga fundo, kama vile kisiki cha mti.
Ndio.
Ndio akakiona kwa mbali. Sasa akawa na masito. Hivi inaweza kuwa ni kitu gani kile? Ni kisiki, ni nani, yani ni kisiki cha mti Unaona?
kisiki, au ni kitu gani? Ndio.
Vile anakwenda anasogea, anaona mbadiliko. Unanielewa bwana?
Sawa.
Anaona mbadiliko. Sasa, hivi usiweze kuwa ni chato ule. Unanielewa bwana? Ndio sasa yuko anajiuliza. Kumbe chato na yeye gisi anakuja anasogea, na yeye amesha kumuona. Alikuwa amezunguka anajifanya kama vile kata, eh? Unaona kata kisi inakuwa.
Ndio gisi
Alafu kichwa chake ndio anakiweka juu tu hivi.
Sawa sawa.
Unaona bwana?
Ndio mkalio wake.
Ndio namna yake ya kuikaa.
Sawa.
Ingali usubuhi.
Ndio.
Unaona? Basi wakati yule jamaa kwenda anasogea yule muwindaji, chato akaona kama sema huyu ni adui huyu. Basi akaanza akajifungua na kuanza ndio sasa yule mwindaji anasema kumbe ni chato hii
mwenyewe.
Basi leo tuko naye machi
ni naye.
Unanifuata bwana?
Sawa.
Hadithi njoo.
Ndio hadithi usiku au ndio kwa nakucha kaka.
Basi sasa unataka kukucha sasa usiku sasa kwa hadithi. Ule chato anaanza mbio. Unajua chato kukimbia yake haruki. Yaani anakwenda yani anakwenda
anatembeaga tu, anatambaa tu,
anatambaa chini chini, anayumba yumba. Anakwenda na yumba yumba. Sasa yule baba, yule mwindaji, yeye hana namna kuweza kukimbia amfikie. Lakini sasa atafanya anafuata zile yani kwenye ilipita. Njia yenyewe ilipita kwenye ile kule kuwinda nani kwenda na anakimbia yuko anakwenda na anajikokota nani njia barabara.
anajiburuta,
Ndio yule bwana kwenda anafuata.
Anafuata.
Akaenda ti muda mrefu. Yule chato ameshakimbia sana, amesha kuchoka. Akafika fasi moja, akamkuta baba umoja mlimaji.
Ndani ya shamba.
Ndani ya shamba yuko analima. Ule asubuhi akafika akamkimbilia ule baba akamwona akashtuka. Chato. Eba nisaidie. Yani chato anamwambia ule mwanadamu. Nisaidie, amini usiamini, chato alisema.
Ndio. Mambo ya Mungu. Viumbe vilisema, ndio.
Anamwambia hivi mwanadamu, ndugu yangu, nisaidie. Hata mimi nitakusaidiaga.
Ipo siku.
Ipo siku nitakusaidia.
Wallah.
Yule baba anatizama, na huyu jamaa huyu anaweza kanitoa roho huyu. Ameshaambia nimsaidie. Sasa nitakusaidia aje? Akamwambia mimi nafuatwa huko. Nafuatwa na muwindaji, sasa kwa hiyo unisaidie. Nitakusaidia aje? Akamwambia sio majani yenyewe umeshakata yote unataka uyachome, yani uyaunguze. Sasa wewe fanya hivi, mimi nataka kujikunja kama vile kata. Alafu yale majani yote uje unifunike. Unaona?
Sasa ndio utakuwa ndio kama vile kunisaidia ule jamaa asije akaniua.
Maana yake amfiche.
Amfiche. Basi yule mwanadamu akamwambia haya, fanya sasa. Yule chatu akajikunja vizuri kama vile kata, akaikaa pale. Mzee yule akaanza kuchukua na majani, anakuja anafunika. Chukua majani anakuja anafunika, anafunika. Akamfunika vizuri kama vile tuta moja la majani tu lenye liko pale.
Ndani, ndio.
Kumbe chatu yuko mle ndani.
Sawa sawa.
Unasikia bwana? Sasa yule baba yeye alikuja, anakuja anafuata tu kwenye njia ile chatu ilipita.
Ile ilipita. Na kuonyesha tu ilipita bwana, lazima paonekane.
Unasikia bwana? Inakwenda na yumba yumba, ina yumba yumba, panaonekana.
Ndio.
Sasa ule baba mwenyewe alifunika ile chato, yule mlimaji alifanyaje? Wakati ile chato iliingia mle mshamba lake, silionyesha njia gisi iliingia, akachukua mfyajio, yani majani, akapisha pale, akafyajia ili ile trace, yani ile njia kwenye nani ilipita sato pasionekane.
Ndio, ndio. Ndio.
Unanielewa hapo eh?
Sawa sawa kabisa, naelewa.
Yule baba akawa amesaidia ile chato mwiyo njia hivyo. Sasa ule mwindaji wakati alikuja, anafika pale mwanzo wa shamba, anaona hapa ndio kwenye njia inapotelea, ilipita, ilikuja ti inafika mwanzo wa shamba ikaishia hapa.
Kwenye chatu ilipita.
Sasa hapa itakuwa ilipita wapi?
Wapi?
Akamuuliza ule mwindaji, ule mlimaji, mlimaji, bwana, haukunionea hapa?
Ule. Sawa sawa.
Sikuonea nini? Bwana, pana chato nilikuwa nafuata, lakini nimefika hapa kumwisho wa shamba lako, yani mwanzo wa shamba lako ndiko imepotelea. Sasa ndio nitaka unifahamishe inaweza kuwa ilipitia wapi? Kaambia la, mimi sikuona bana, sikuona kabisa.
Ndio.
Au kuona sema jamaa kasikitika sana, yani ule muwindaji ndio ilikuwa na yeye ili atimize ahadi yake ya kusema kama alishagaua nyama zote, shujaa sasa.
Ndio. Maana yake aonekanike shujaa, bingwa, mwindaji mkuu.
Alikuwa amesema leo sasa ndio ubingwa unapatikana leo.
Sawa sawa.
Hadithi njoo.
Njo hadithi.
Basi ndugu yangu, kama vile wasemavyo mtu hadithi akawii. Basi yule baba yule mwindaji akawa mwenyewe kuhuzunika, ila akamwambia yule baba nani, yule baba mkulima akamwambia hivi, bana, umekataa kuniambia kwenye chato ilipita au kwenye ilikwenda, lakini yatakaye kutokea nyuma yangu utayashika na mikono hii miwili.
Mkulima. Miwili.
Unanisikia hapo eh? Yatakaye kutokea nyuma yangu utayashika na mikono hii miwili.
Miwili.
Basi ule mzee ule mwindaji akatoka akenda, ameshakuwa muda mrefu. Ule mlimaji anakwenda sasa pale kwa ile nani, kwa ile chato, anakwenda kumwambia bwana, yule bwana alifika hapa na ameshatoka ameshakwenda. Sasa nilimsikia. Sasa unaweza ukatoka sasa na wewe uendeshe safari yako. Jamaa akamfunua, sasa nifunue basi. Akamtoa yale majani yote, akamtoa, akafunua chato, akajinyosha vizuri, akajikunguta.
Akajikunguta. Sawa, yale madongo yote akamtoka.
Yaani maudongo yote yale majani yote akamtoka, akajinyosha vizuri.
Sawa sawa.
Akamwambia, ha? Mwanadamu, una habari sasa? Una habari kama duniani hakuna wema? Jamaa akashtuka ule mlimaji.
Ndio.
Akasema, hakuna wema.
Kivipi?
Kivipi? Kama vile umeuliza. Aseme duniani hakuna wema. Sasa unataka kusemaje hivi? Akamwambia mimi nataka kuambia hivi kama duniani hakuna wema. Yaani hivi hivi wewe umenisaidia, mimi nataka sasa kukula.
Kukuua yani.
Wewe umenifanyia wema, sasa mimi kitoweo sasa.
Amemfanya sasa yeye awe chakula chake.
Yaani namwambia duniani hakuna wema, sasa ndio unataka kuona sasa duniani hakuna wema. Eba, mimi nimekusaidia tena kuna mbesa duniani hakuna wema. Ndio hivyo.
Ndio malipo.
Ndio malipo hayo sasa.
Sawa sawa.
Mwanadamu akabaki na mshangao. Akamwambia basi sasa naona kama vile wewe una masito kama ya kuhakikisha kama duniani hakuna wema. Kwa hiyo haujaamini.
Hujaamini.
Kwa hiyo sasa tunafanya hivi, na kuruhusu nenda kwako nyumbani kwako. Nasikia bana?
Sawa.
Na anamwambia mwenzie chato, anamwambia mwanadamu ule mkulima, anamwambia hivi, na kuruhusu nenda nyumbani kwako.
Ule mkulima.
Utakapofika nyumbani kwako, basi jioni chukua kuku jogoo mweke hapo.
Alafu uanze kumhoji. Utatumikisha vitu hivi Viwili.
viwili.
Kuna mbuzi dume, yani yule beberu yule, na kuna jogoo.
Ndio.
Lakini usiwaulizie mahala fasi, usiwaulizie fasi moja, ulete mtu, yani mnyama mmoja mmoja ndio aanze kumuuliza.
Sawa.
Alafu majibu yenyewe watakupa, uje unifahamishe, ndio itakuwa sasa kumaliza nani, yani kesi yenyewe
kesi, mimi na wewe.
Hamna shida. Mkulima akamaliza kazi yake, akafunga vitu vyake, akarudi mpaka nyumbani. Ilipofika jioni ile wakati kuku zinakuja kuja kuingia, haya, akaenda akachukua jogoo, jogoo zimeshakuwa mle mnani, Akamtoa jogoo, akambeba nafasi moja hivi nyuma ya nyumba kule.
Ndani.
Eh bwana, nataka unambilishe ukweli. Unanielewa bwana? Anaongea na nani?
Na jogoo.
Na jogoo. Anamwambia, bwana jogoo, unambilishe ukweli, sio nifiche. Sasa ulizo langu ndio hili. Alafu utanijibia.
Ndio.
Hamna shida. Nauliza hivi, hivi duniani kuna wema? Mwanadamu anamuuliza jogoo.
Ndio.
Amini usiamini, jogoo alisema.
Ndio.
Unaelewa bwana?
Sawa.
Jogoo alisema. Jogoo akamjibia hivi, hakungoja kumkawiza, akamwambia sikukawizi. Duniani hakuna wema. Unasema nini? Duniani hakuna wema. Kwa nini? Mwanadamu anamuuliza tena ule jogoo. Kwa nini? Akasema, "Ndio ulizo nilikuwa nataka uniulize hilo." Akamwambia hivi, duniani kama nakwambia dunia kuna wema, mimi leo kila siku asubuhi mapema unapokuwa unaamka unataka kwenda shambani, na mwana kuamshaga, sio mimi, naita kokoriko, bwakya, yani kumekucha.
Sawa, sawa.
Amkeni, nendeni shambani au mkafanye kazi zingine.
Nyingine, ndio.
Mimi ndio nawaamshaga mimi. Lakini mjeni anapokuja, mkwe akija, mkwe, watoto, nendeni mtafuteni jogoo pale, mtafute ule jogoo ule mkubwa yule. Wanakwenda wananitafuta, wananishika, wananichinja, afu mnanila. Kuna wema hapo?
Hamnifanyizie wema.
Hakuna wema.
Naam.
Mzee akashikwa na bumbuazi. Mimi niwaza labda mambo yatabadilika ili niende kapane ripoti lingine kule. Kumbe ni yale yale. Duniani hakuna wema. Haya, haya, nenda. Nenda.
Na akamwacha.
Akamwacha. Leta beberu kule. Muingize na yeye kule kule. Eh, bwana weye, nataka unambishe ukweli. Sio nifiche. Kweli gani tena? Nataka unambilishe ukweli. Nakuuliza hivi, hivi duniani kuna wema? Na yeye hakungoja kumkawiza, akamwambia, duniani hakuna wema. Kwa nini? Aseme, mimi wakati leo tunaona hizi mbuzi zote ziko hapa. Mimi ndio mwenyewe nimetuma hizi mbuzi zinaongezeka hivi, zinakuwa nyingi. Lakini kunapokuwa sherehe, kunapokuwa harusi, mkatafuta yule beberu mkubwa ule, ndio mtachinja yule.
Naam.
Tena mimi nashikwa, nachinjwa.
Sawa, sawa.
Sasa wema gani unyoko hapo? Nimeshaongezea leo, kama unakuwa na mbuzi zinakuwa nyingi hapa, zimeongezeka, ni ajili yangu mimi.
Mimi ndio nazalisha.
Nazalisha hizo.
Sawa,
sasa leo ona sasa anakuja sasa. Unaniua, unanichinja, na alafu unaniua. Yaani duniani hakuna wema.
Hakuna wema. Sawa.
Mzee akasema basi, haya yamefika haya. Haya. Acha nitimize gisi tulivyoelewana.
Na ule jamaa.
Chato yuko kule kule anamngoja amletee majibu. Unanielewa bwana?
Sawa.
Haya. Anamwambia mke wake, "Ah, watoto nendeni kalete, leteni ule jogoo tena huko."
Ule ule.
Ule ule. Ale akachinjwa, akamwambia, "Nipikie nyama, uipike vizuri."
Anambia mke wake.
Mke wake, alafu unifungie, utanifungia kwenye jani. Baada ya kufungia kwenye jani, kesho asubuhi nitakwenda nalo shambani, nende nikalie shambani. Mke akafanya kama kawaida, akampikia, akaitumbua, akatoa nani yote, ile akafunga ndani ya jani la ndizi. Ale, asubuhi mume atatoka nayo. Sasa mke akabaki anajiuliza, toka tumeishi na mume wangu miaka yote hii, hajawahi kuniambia yende anabeba nyama, yende akalie kule shambani.
Chakula.
Chakula, yende akalie kule shambani.
Kule shambani, naam.
Sasa itakuwaje leo yende akanani?
Tena jogoo.
Tena jogoo. Hapa kuna masitu hapa.
Ndio.
Yaani hapa ana mtu kule mwenye atakwenda kuchangia naye. Kwa hiyo sasa mimi na mimi mpaka ndiye nimuone huyo mtu mwenye atakwenda kuchangia naye.
Sawa.
Unasikia bana? Unaona wanawake wanaekaga bana.
Kawaida.
Wanawake bwana.
Hata wewe ya. Na wewe ni kiumbe, unaweza.
Hamna.
Usimeambiwa lazima bwana, mashaka.
Mashaka ya nini?
Sasa tumeishi miaka yote.
Sikula tu.
Miaka hujafanyaga, sasa yametokea. Lazima roho ni nyama.
Haya basi.
Haya, Twende.
Tukubali kama gisi wewe umesema. Haya, yule mwanamke ameshajipanga hivyo. Usubuhi na akachukua, akasema, "Siwezi kaenda hivi hivi. Kama yule ni mwanamke mwingine, nitamuonesha mimi."
Ndio.
Akachukua kipanga chake na yeye. Hakina hata makali.
Anajiandaa.
Anajiandaa na yeye. Kipanga chake hakina hata makali.
Kile cha mwanamke kwenda shamba.
cha Mwanamke. Na akachukua na yeye, haya. Mume wake yuko mbele, mwanamke anafuata. Yeye anajua ameacha mwanamke nyuma.
Ndio, Ndio.
amebaki nyumbani. Kumbe mwanamke amekwenda anamfuata nyuma.
Hajui.
Hana habari. Mwanaume anatembea ti, yani akikata kona, mwanamke anachomoka, anachomoka na yeye, na anaanza kwenda anafuata ile ile njia tu. Aya, akimwona ndo ule tena, akikata tena kona, hivyo na hivyo, ndo wanakuwa wanafuatana hivyo. Lakini kwenda kuona mwanaume amechomokea mpaka shambani. Akaenda akajificha fasi moja. Mwanaume ameingia mle shambani, anafika pale, anaikaa kidogo hivi, anakuja kuona chatu anakuja mpaka pale pembeni ya ule baba. Anashtuka. Ndio haya. Mambo gani tena haya? Mwanamke anafichama.
Ndio.
Sasa itakuwa aje? Yule chatu amekaa kimya pale. Yule baba sasa naye amefika, anafungua lile ganda, lile jani lake, anaanza kutumia, anaanza kula ile kuku, anaanza kula, baada ya kumaliza kula. Sasa pale kwa ule mto, pale kwenye lile shamba, walikuwa jirani na kamto kadogo, ndo kamto kenye kana kama vile wanataka kuarroser, yani Kunani maji ile shamba, wanakwenda kuteka maji pale, wanakuja kumwagia mle ndani ya shamba, ili mimea ipate kutipuka.
ile shamba. kwenye Ichipuke vizuri. Sawa, sawa.
Sasa Sato amekaa pale pembeni, mwanamke naye yuko anatizama aone nini itafanyika. Kidogo hivi yule mtu ameshamaliza kula, Chato anamuuliza sasa, "Ehe, bwana, nipe habari sasa." Chato anamwambia, nani, mtu anamwambia hivi, "Eh bwana, yale uliyosema yote ni ukweli. Duniani hakuna uongo. Nilikwambia."
Nikwambia bwana.
Basi sasa, lala sasa hapo, nikule. Wewe unakuwa kitoweo changu.
Ndio.
Haya, jamaa akanyooka. Akanyooka vizuri. Yule chato sasa akawa anateremka kule pembeni ya kale kamto, anateka maji kinywani, anakuja anatambaa, anafika pale anampulizia. Anateka, anateremka tena, Anamwagia maji.
anamwagia maji.
Anateka maji kule kinywani, anakuja nayo ti, anafika anampulizia, yani anamwagia maji. Ili atakapomeza atereze. Unaelewa bana?
Sawa, sawa.
Yule mama yuko kimya, Anatizama tu.
anatizama. Sawa, sawa.
Unaona bana?
Ndio.
Na kile kipanga chake kiko pale. Basi, inafika sasa muda wa kusema yule mama anataka kumla nani, Yule chato sasa anataka sasa kumla yule mtu.
Chato.
Ameshampanga vizuri, anaanza kummeza, anaanza kummeza, anaanza kummeza. Mwanamke, mume wangu anakufa. Ameshaingia, anakuwa kipande kimoja kimeshakuwa ndani ya tumboni. Mume wangu anataka kufa hivi. Mwanamke anakuja mbio na kile kipanga. Pa, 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 pa. Kipanga kina makali, kumpiga piga, kumpiga piga, kumpiga piga. Yule chato akamtapika.
Aha, sikia maumivu.
Maumivu, akamtapika. Chato akawa ameregea hapo tabani, yani kama mfupa wa sarara mgongo ilivunjika, kile kimpanga haikukatika, lakini imevunjika.
Ndio.
Mpanga haukuwa na makali.
Sawa, sawa.
Unanielewa bana?
Ndio. Si ni chuma bwana.
Basi ndio hivyo, yule Sato akawa amelala hapo tabani, yule mtu analala tabani pale. Chato akafa direct. Unaona bwana? Kwa yale maumivu mengi. Yule mama akawahi kuchukua kata nani, jani la ndizi, kwanza kwenda anateka maji kule, anakuja, anammwagia nani, Mume wake.
Mume wake. Kama vile kumkanda.
Kama vile kumkanda, anakuja anamwagia mume wake na kumtia ule ukonda wenyewe
Maji ya baridi. Au kumuosha, anamtoa ule ukonda.
Ule ukonda, nini, vile vyote.
Ndio.
Akaanza kunani pale.
Manake hawekagi wanakanda mtu na maji ya baridi.
Basi. Basi mambo ya Mungu.
Ndio, alikuwa ndio
ndio hivyo, yule mama anaanza kumuosha ule mume wake, yale maji ya kale kamto, anakwenda anateka maji mjani hivyo hivyo, mpaka jinsi yenyewe yule mtu Akawa amerudisha tena fahamu, akaikaa pale kimya, anamtizama mke wake hivi, anaona mke wake. Akamuuliza, yuko karibu yake, wewe ulikuja lini ama umekuja vipi hapa?
Yuko karibu yake, ulifika fikaje hapa?
Yule mama akamwambia, yani hakuna yale kutokea. Mimi niliona gisi yenyewe yule chatu anataka kuua, amesha kumeza, ndio nikafanya namna zote ili nikusaidie ili usife.
Nikuponye.
Ndio maana unaona niko hapa. Ndio hivyo aseme. Sasa una habari una habari kama duniani hakuna wema?
Eh?
Unashangaa tena.
Anamwambia mke wake.
Anamwambia mke wake, mke wangu, una habari kama duniani hakuna wema? Unataka kuniambia nini hapo? Nakwambia kama duniani hakuna wema. Sasa wewe hivi wewe uliacha mimi ndio nilikuwa nitakufa sasa. Sasa wewe utakufa pahala pa mimi kufa. Unasikia bwana? Duniani hakuna wema. Wewe umenifanyia wema, mimi sasa mimi sikufanyia wema.
Sasa yeye na yeye anataka kumla.
Anataka kumuua.
Aha.
Ndio vile ule mzee sasa ule nani mkulima achukua upanga akampa sawasawa mke wake mkichwa, akaongezea mshingoni, kupalizia hivi mwanamke Akanyooka.
Akanyooka. Maskini.
Mwanamke akafa.
Masikini.
Mwanamke kufa, akaacha maiti hapo. Ametimiza ile ahadi ya duniani hakuna wema.
Akajendea zake.
Akarudi mpaka nyumbani.
Sawa.
Anakwenda akafika nyumbani, akaitisha yani kama nitasema wa nyumba kumi, yani wale wakubwa nani wa kijiji.
Ndio.
Akawaonesha historia jinsi mambo yalikuwa ti yalifika hivyo, ndio hivyo aseme. Basi wakatuma watu enda kalete maiti kule. Wakaenda wakaleta maiti mpaka pale, wakafanya kilio na hadithi ikawa imeishia hapa. Sasa sijui kama unaweza kufafanua ili uelekeze watu wapate kuelewa kiini cha hadithi.
Asante wasikilizaji wetu, mmesikia hadithi jinsi inazungumza, hadithi ya bwana mkulima na chato pamoja na mke wake na ule mwindaji. Hadithi inazungumza kwamba bwana alikwenda kuwinda akaua mnyama yote ya duniani, lakini bado mnyama mmoja Yule akafanya chini juu ili nimuue.
Moja tu.
Kwa bahati nzuri akamwona katika hali ya kuwinda kwake, akataka wakimbizane naye ili ende amuue. Alipomwacha mbio akaenda kukutana mkulima, akamwambia kama ulivyosikia ndani ya hadithi, akamhifadhi, akamficha, akamfanyia wema. Lakini baadaye matokeo yamekuwa ameambiwa duniani hakuna wema, yeye aliwe afe. Na huku yeye ndio amemhifadhi yule, amemponya, amemtoa kwenye kifo. Alipotumwa kule kwenda kuuliza, kweli wale walikwenda kuuliza kuku na ule mbuzi yule beberu, wakasema vile vile duniani hakuna wema. Basi akamuona yeye aje afe. Na kweli jinsi alivyokuja, jinsi alivyoandaa chakula, mmesikia mwanamke jinsi alimfanyia chakula, mwanamke jinsi alivyosita. Kumbe masita yule mwanamke ndio pona yake yeye. Mwanamke akamfuata moja mpaka mbili shambani. Kufika shambani akazungumza ahadi walivyoahidiana na mnyoka, kaonekanika afe. Mwanamke akaintervenir akamuua yule nyoka. Sasa matokeo yanakuwa yeye afe. Mume wake anarudisha kauli ile ile ya nyoka, asema kwamba duniani hakuna wema. So na yeye amuue sasa. Wewe umenitendea wema, umenisaidia, umeniponya kwa kifo cha nyoka, sasa mimi nakuua. Akamuua mke wake.
Sawa sawa.
Nini maana tafsiri ya hapa? Kweli wanasema ni huyu ni msemo unayosema kwamba duniani hakuna wema.
watu wote
Hii ni msemo kabisa, huyu unadhagaa, ni kauli inasemeka kwa kila mwanadamu. Utasikia bwana, duniani hakuna wema bwana, duniani hakuna wema. Lakini je, tujiulize, kweli duniani hakuna wema?
Ndio hapo sasa.
Duniani hakuna wema. Inaonekana wema upo.
Upo.
Kwanza yeye mwenyewe mkulima kafanya wema, akamhifadhi yule nyoka wakati alikwenda kumwekea yale majani. Sasa alimfanyia wema.
Si wema ule?
Si ni wema amemfanyia.
Lakini matokeo yakawa mabaya, hayo yanafika, ni kawaida kwa mwanadamu matokeo.
Lakini wema kwanza ulifanyika.
Kwanza wema ulikuwa na wema upo, wenye kusaidia watu wapo wengi duniani, wanasaidia watu, lakini wabaya au ubaya ndio mwingi zaidi kushinda wema. Wenye kufanya wema wanaweza wakawa watu 10 ndani ya kijiji au ndani ya mji, wafanya mabaya watakuwa laki.
Alafu ndio inajulikana kama
Unaona? Ndio inaonekana kwamba wema hauna nafasi, unakuwa ni hauonekani, unamezwa na mabaya, hauonekani.
wema unakuwa mdogo Ndio watu wakavumisha sasa kama
duniani hakuna wema, Tukienda sasa, maanake watu hawapendi kuamini mpaka utoe mfano.
lakini wema upo.
Kama hivi leo tuko katika dunia ya sasa ya demokrasia, nasema tuende kwenye mauchaguzi, nasema mwenye atapasi hapa atakuwa na sauti nyingi, wao kura nyingi, huyo ndio atapasi. Kama atakuwa rais, kama atakuwa katibu, kama atakuwa nani, kuna vyeo fulani watu huwa wanagombania wawili watatu, atakuwa na kura nyingi, atakuwa na sauti nyingi, huyo ndio atapasi. Unakuja kukutana, labda wewe umepata kura 50, lakini mwenzio kapata 51, kura tu moja tu hii.
Yaani amepata 49 na wengine 51.
Unaona, sema basi kura nyingi, huyo ndo kapasi, huyo anapita. Unaona, kwa sababu ule ubaya ndio unakuwa na kura nyingi, ndio unaua, unameza ule uzuri, lakini uzuri upo duniani, ni usemi tu, ni uvumi.
Yaani kifupi, wema
Wema upo, lakini umemezwa na ubaya. Ndio kiini cha hadithi hii.
Haya, tunamalizia leo siku ya leo. Sijui nilikuwa na nani?
Ulikuwa na Kikwasa Haruna na Kia Shuvya, mzee wa hadithi.
Sawa sawa, na mimi ni Hamisi Mwanza Erike Kiravis, na mtaendelea kufata kwenye TV yetu Mapya Uvira. Inapatikana fasi zote, yaani ukitafuta katika dunia utaipata kabisa bila shida yoyote, hii television yetu Mapya Uvira TV. Kwa hiyo tunawakaribisha tena, muendelee kufuata kipindi chetu kama kawaida. Asante.